Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, labda unatafuta kazi lakini haujafikia vigezo vinavyohitajika au labda umepitiliza. Usijali kuhusu hilo kwa sababu tuna mtaalamu kukueleza jinsi ya kufanya ili kufuzu. Baadaye Papa Francis awasili Sudan Kusini, huku wengi wakiwa na matumaini kwamba ziara yake itabadilisha hali katika nchi iliyokumbwa na misukosuko ya kisiasa. Na kisha je, gharama ya maisha itapungua mwaka huu? Tunachambua makadirio ya ukuaji wa uchumi barani Afrika. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa kiwango cha ukosefu wa ajira barani Afrika bado ni kikubwa. Kwa mfano, katika eneo la Afrika Kaskazini, kiwango hiki kilikuwa asilimia 30, sawa na ilivyokuwa mwaka 2019. Kwa kuwa watu wengi wanatazamia kuingia kwenye soko la ajira, ni muhimu kuonyesha kuwa ujuzi wako unalingana na nafasi unayoomba. Sasa barani Afrika, asilimia 28 ya vijana hawajafikia vigezo vya kazi zilizoko, yaani underqualified kwa kimombo, huku asilimia 47 wakiwa wamepitiliza kwa maana overqualified. Kwa kutumia elimu kama kigezo pekee cha uteuzi, shirika la Taylor and Francis liligundua kuwa chini ya asilimia 10 ya vigezo vya nafasi za ajira vililingana na ujuzi unaohitajika. Zaidi ya hayo, asilimia 55 ya watu waliohojiwa walikuwa na elimu duni, huku asilimia 34 wakiwa na elimu ya kupita kiasi. Pia kuna suala la kutolingana kwa ujuzi na kazi, kwani utafiti wa kampuni ya Rome ulionyesha kuwa asilimia 90 ya watu waliotuma maombi ya kazi nchini Kenya na Afrika Kusini hawakuwiana na majukumu yaliyotangazwa katika nafasi za ajira. Awali nimezungumza naye Patrick Foya, mtaalamu wa masuala ya rasilimali watu kutoka Dar es Salaam, na hii hapa taswira yake.
Kila kazi ina vigezo vyake. Kuna vile ambavyo vya msingi ambavyo vinatakiwa na kuna vingine vya ziada. So cha muhimu ni kuhakikisha kwamba vile uwezo wako unaendana na matakwa au vigezo vya ile kazi. Sasa basi, kama vigezo vyako vimezidi au uko overqualified, hapo saa nyingine ni ngumu, kwa sababu kitu cha kwanza unafanya sisi watu wa human capital ni tunaanza kufikiria risks. Kama uko na vigezo ambavyo vimezidi, inabidi uwe very tactical, uwe unajua kwa nini una apply ile kazi, uonyeshe pia uwezo wa kustahimili yale mazingira, pia uweze kujustify kwa nini unataka ile kazi.
Na ukizingatia umeitwa kwenye ile panel ama mahojiano, unaweza ukajiuzaje bora iwe hujahitimu au umepitiliza?
Cha muhimu ni kuangalia vile vigezo na kujitathmini wewe uko wapi, na kuhakikisha kwamba kwenye CV yako na cover letter yako unaweza kuainisha uwezo wako ambao unaendana na vile vigezo. Lazima uwe to the point, uwe na maelezo mafupi lakini yenye ambayo yako impactful, kuonyesha kwamba vile vilivyoandikwa kama vinatakiwa kwenye ile kazi, wewe unavyo.
Na umezungumzia mtu ambaye amehitimu zaidi ama amepitiliza, na je, mtu ambaye hajafikia lakini anahisi kwamba hii kazi naweza nikaifanya?
Ziko cases nyingi. Unajua, cha muhimu kwenye hiyo situation mimi nadhani ni kwanza kupata referral. Mara nyingi kama huna elimu labda inayotakikana, lakini unajua unaweza kwa sababu una experience. Ukipata mtu akakuwekea neno akasema bwana Patrick namfahamu anaweza hii kazi, kwanza mimi nadhani inasaidia sana. Inasaidia sana kwa sababu atakuwa amekufungulia mlango. Yule recruiter anaweza akakusikiliza, anaweza kukupa nafasi na ukajiuza zaidi kwenye interview. Kitu cha pili ambacho naona kinafanya kazi vizuri sana Ni kuomba internship, Kuomba internship au kuvolunteer. Unaingia kwa dirisha la volunteer au internship, lakini ukiwa pale, jinsi unavyofanya kazi kwa bidii watu wanaona, na kila viongozi kwenye sehemu za kazi wote wanakuwa na macho, wanaangalia talent. Kila mtu anataka yule ambaye yuko mfanya kazi bora, anayefanya kazi vizuri awe kwenye timu yake.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Papa Francis amewasili nchini Sudan Kusini baada ya ziara ya siku tatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni ziara ya kwanza ya Papa wa Kanisa Katoliki nchini Sudan Kusini tangu taifa hilo kujipatia uhuru mnamo mwaka 2011. Taifa hilo limekabiliwa na vita vya ndani kwa ndani na mizozo ya kisiasa. Ziara ya Papa Francis inatazamiwa kuhimiza amani. Na Ivory Coast, ambayo ndio mzalishaji mkubwa zaidi wa kakao duniani, imeanza kusambaza kadi za kielektroniki kwa wakulima ili kusaidia kufuatilia mazao kutoka shambani hadi bandarini. Mfumo huu mpya unalenga kuhakikishia wakulima malipo mazuri, lakini pia unatokana na mpango wa Umoja wa Ulaya wa kuzuia mazao na bidhaa ambazo zinazalishwa katika njia zisizo halali. Na waziri mkuu wa Burkina Faso amependekeza nchi jirani ya Mali kujiunga na nchi yake katika kuunda shirikisho la kikanda. Kiongozi huyo alisema uchumi wa nchi hizo mbili unafanana, kwani unategemea pamba, mifugo na dhahabu, na iwapo wataungana basi watakuwa na uwezo mkubwa kiuchumi. Hata hivyo, taifa la Mali halijatoa kauli yoyote kuhusu pendekezo hili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde makadirio ya ukuaji wa uchumi barani Afrika. Tusonge mbele. Ukuaji wa uchumi wa Afrika unakadiriwa kudhoofika hadi asilimia 3.8 mwaka huu kutoka asilimia 4.1 mwaka uliopita kutokana na uwekezaji duni na pia kushuka kwa mauzo ya nje. Hayo ni kwa mujibu wa idara ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kiuchumi na jamii. Afrika inatarajiwa kuepuka mtikisiko mkubwa wa uchumi mwaka ujao ambapo ukuaji wa asilimia 3.2 unatarajiwa. Aidha, Afrika inatazamiwa kufanya vyema zaidi katika ulimwengu mzima katika ukuaji wa uchumi kwenye kipindi cha miaka miwili ijayo, na pato la taifa likiwa na wastani wa karibu asilimia 4 mwaka huu na mwaka ujao. Hayo ni kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Ni mitazamo mseto inayotofautiana, kunradhi, ni mitazamo tofauti ni mitazamo mseto inayotofautiana kulingana na unayemuuliza. Kwa hivyo ni nani wa kuamini na jinsi gani ya kusonga mbele katika kuwekeza kwa nia ya kupata faida bora? Tupate kauli ya Paul Njoki ambaye ni afisa mkuu wa huduma kwa wateja wa thamani katika benki ya Standard Chartered.
Tunatumainia kwamba hii mwaka huu wa 23 uchumi wa Amerika na Uropa hautakuwa unanawiri vizuri sana, lakini uchumi wa Uchina utaendelea kuongeza bidii. Kwa hivyo bidhaa za Afrika tunaita commodities, kwa sana sana tunafikiria zitaendelea kunawili kwa sababu ya ile matumizi itapatikana kule kwa Uchina.
Na ni marekebisho gani muhimu ya sera ambayo yanafaa kufanyika ya ndani au nje ya nchi?
Venye tunatumainia kwamba mwaka uliopita interest rates zilikuwa zinapanda. Tukianzia kule Marekani walikuwa wanaongeza kiwango cha malipo ya interest rates, na hiyo ikafanya kuwa dola ikakuwa ina nguvu zaidi sana, lakini tunaona kwamba tukienda mwaka huu wa 23 hiyo kuongeza sana kwa interest rates kutapungua, na hiyo itapatia mauchumi zingine za Afrika hasa na za pande ya Asia kupata nguvu zaidi kuliko venye zimekuwa kwa hiyo mwaka wa 2022. Na tunatumainia kwamba dola itapungua nguvu zake kidogo na kunawili zile currencies za mataifa ya Afrika.
Na umezungumzia dola na sarafu nyingi za Kiafrika zimekuwa zikishuka thamani ukilinganisha na dola. Je, tunaweza kutarajia nini katika mwaka huu?
Tunatarajia kuwa dola itapungua kwa nguvu zake mwaka huu, na hiyo itafanya kuwa zile sarafu zingine za mataifa ya Afrika na za Asia kunawili. Hiyo ndio tunaona kwa sababu dola sana sana ndio inafanya zile sarafu zingine kupoteza au kuongeza. Kwa hivyo huu mwaka tunaona dola itapungua na hizi zingine zitaongezeka kuwa na nguvu kidogo mwaka huu. Hiyo ndio tarajio letu.
Tukiachana na hayo, tuangazie sekta ya burudani ambapo mwimbaji na mtunzi wa nyimbo Eddy Kenzo ndiye raia wa kwanza wa Uganda kuteuliwa kuwania tuzo ya Grammy katika kitengo cha burudani. Wimbo wake Gimme Love akishirikiana na mwimbaji wa Marekani Matt B umeteuliwa katika kitengo cha uimbaji bora wa muziki duniani. Frank Mavura anaarifu.
Eddy Kenzo anaandika historia baada ya kufanya vizuri kimziki nchini kwao kwa zaidi ya miaka 10. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 33 amefanikiwa kuteuliwa kuwania tuzo za Grammy mwaka 2023 kwa wimbo wake wa Gimme Love ambao amemshirikisha msanii wa Marekani Matt B. Ni mara ya kwanza kutambuliwa kutoka Afrika Mashariki kutambuliwa kwa tuzo hii.
Kuteuliwa katika tuzo ya Grammy wakati siimbi Kiingereza, nisipojaribu kufanya muziki wa aina hiyo unaofanywa huko na hapa na kutambuliwa kwa njia yangu limenifurahisha sana. Nina furaha sana, hata siwezi kueleza vile ninavyojisikia.
Eddy ambaye jina lake halisi ni Edrisa Musuuza, sio mara ya kwanza kutambuliwa kimataifa. Ameshinda tuzo nyingi zikiwemo Nickelodeon mwaka 2018, BET mwaka 2015 na tuzo nyingine nyingi za Afrika. Sasa ana nafasi ya kushinda tuzo hiyo bora ya muziki duniani. Lakini kukuza lugha na utamaduni wa nchi yake daima imekuwa lengo lake.
Mimi natangaza lugha ninayozungumza, nauza muziki tunaofanya hapa nchini na ninaofanya kuwa wa kisasa na kutoa sauti kwa ubora zaidi. Anatoka huko ninakotoka na kwenda kimataifa.
Safari ya Eddy haikuwa rahisi. Wazazi wake wote wawili walifariki dunia kutokana na ugonjwa akiwa na umri wa miaka 4 na hakuwa na wazazi alipokuwa kijana. Alitoa wimbo wake wa kwanza mwaka 2008 alipokuwa bado mtaani na mchanganyiko wa dancehall na afrobeat ukampa umaarufu.
Najua nini maana ya kuwa na huzuni. Napenda sana kuimba mziki wa furaha ili kuwafurahisha watu, kwa sababu watu wanapitia mengi. Kwa hivyo najaribu kiwango changu kwamba kila mtu apate atasikiliza mziki wangu na nini atakipata katika mziki wangu. Na mtu anapocheza atasahau baadhi ya mambo angalau kwa muda.
Mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.